Okay. Ya Dambuka TV niko mahali hapa naongea na bibi harusi na bwana harusi. Nini ambacho utaweza kukiona kwa siku ya leo kama kata? Bibi harusi, habari?
Ni nzuri.
Mambo?
Poa.
Mambo yako shwari?
Namshukuru Mungu.
Leo unajisikiaje? Maana naona kabisa kwamba unapendeza na unameremeta. Unajisikiaje nini kwa siku ya leo?
Najisikia furaha kwa sababu Mungu amenipa kibali siku hii ya leo. Nawashukuru watu wote ambao wamekuja kunitazama.
Nini siri ya mafanikio ambayo unaweza kutuelezea? Maana tayari sasa tunaona kwamba miaka 25 umemaliza. Nini matarajio yako? Unaweza kuzungumza kitu gani?
Siri ya mafanikio ni uvumilivu na kumuomba Mungu.
Lakini je, changamoto kwa muda wa miaka 25 ambayo umepambana nazo ni changamoto gani?
Changamoto ni nyingi, lakini cha msingi ni kumuomba Mungu na kusimama imara.
Asante, asante. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Esther Jafari.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Okay. Watoto watano. Wa kike?
Wa kike watatu, wa kiume wawili.
Wa kiume wawili. Dambuka TV bado ninaongea na bwana harusi na bibi harusi. Nini ambacho utakitarajia kwa siku ya leo utaweza kukishuhudia? Nami bila kupoteza muda naongea na bwana harusi, naye anasemaje baada ya kuongea na bibi harusi? Tunaenda moja kwa moja. Ndio, habari. Kwa majina?
Salama. Naitwa Eliki Nchebegele.
Ndugu, unaweza kuniambia kitu gani kwa siku ya leo? Unaona kwamba siku ya leo mambo yako kama hivyo ambavyo unaona.
Jambo la kwanza naona mimi nimshukuru Mungu kwa sababu ya jambo hili ambalo limetendeka mahali hapa kwangu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni tukio ambalo mimi ni la kihistoria, ndio mara ya kwanza katika jambo hili. Kwa hiyo namshukuru Mungu katika hili.
Nini matarajio ambayo unatarajia kwa siku ya leo? Maana tunaona kabisa kwamba umati wa watu wote wako mahali hapa. Unaweza kuzungumza kitu gani?
Matarajio, naomba ushirikiano kati ya watu ambao wamekuja kuniona na kunisapoti ili wawe pamoja nasi na mimi katika sherehe hii.
Unajisikiaje moyoni kwa sasa?
Mimi nina furaha sana sana sio la kifani.
Okay. Lakini tunaona kwamba miaka 25 tayari umemaliza. Na je, nini ambacho unaweza kuzungumza labda changamoto za maisha?
Changamoto za maisha ni nyingi, nimepitia changamoto mbalimbali, lakini ukishajipa moyo mbele za Mungu nashinda. Lakini mimi sasa hivi nimeshinda katika jambo hili kwa muda wa leo, lakini naomba Mungu azidi kunipigania katika miaka inayoendelea mbeleni.
Okay, mpaka sasa mna watoto wangapi?
Tunao watoto watano,
Wa kike wangapi na wa kiume?
wa kike watatu, wa kiume wawili.
Okay, sana. Okay, basi unaweza kuwasalimia ndugu jamaa na marafiki, unawatakia nini sasa labda?
Asante. Cha kwanza namsalimia Valeri John Muyela, la pili namsalimia Nuhu Mlisho, mtu wa tatu namsalimia Frederick Paulo, lakini hata Fitina Paulo, wa mwisho ni Elias Hinja. Wote hawa nawasalimia sana.
Asante sana, asante sana. Okay, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, kwa sasa nimeongea na bwana harusi na bibi harusi na umeweza kushuhudia kila kitu ambacho kiko mahali hapa. Nitakupeleka moja kwa moja kabisa ili uweze kuangalia kila matukio ambayo yako hapa. Basi tuwe sote kuanzia sasa hapa bila shida kabisa, ambapo umemwona bibi harusi kama anavyopendeza, lakini bwana harusi umemwona. Lakini bila shida unaweza kuona jinsi ambavyo. Ndugu, habari?
Salama.
Unajisikiaje moyoni?
Mimi najisikia furaha.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Kirenza.
Nini ambacho unaweza kukizungumza kwa siku ya leo? Maana tunaona tayari sasa wewe ndio mpambe wa bwana harusi. Nini ambacho unaweza kukizungumza kwa siku ya leo?
Kwa kweli ninachoweza kuzungumza, nina furaha isiyo ya kawaida kwa sababu huyu ndugu yangu amenitangulia katika swala zima la makumbukizi,
Ukiwa na maana kwamba na wewe uko njiani.
na mimi niko njiani.
Aha, basi miaka 25 tutaweza lini miaka 25?
Miaka 25 bado miaka kama mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Basi tukushukuru sana. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Benjamin Abed Kirenza.
Okay, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV. Kwa siku ya leo tunaongea na ndugu jamaa na marafiki. Lakini huyu tunayeongea naye ni mwenyekiti wa sherehe. Nini ataweza kukizungumza? Ndugu, habari?
Hapa tunafurahia sana, sherehe imeenda vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Edward Barandaje, kama mwenyekiti wa sherehe. Sherehe imeenda vizuri kwa kweli, tumefurahia sana kwa sherehe ya kuadhimisha miaka 20.
Tunaona kwa siku ya leo bwana harusi na bibi harusi ambaye kwa majina wanaitwa kwa Eriki na bibi harusi anaitwa Esther wameazimisha sherehe hii ya kutimiza miaka 25, yani jubilei. Nini ambacho unaweza kuzungumza juu yao?
Ile ambayo naweza kuzungumzia yale walioelekezwa na mchungaji na viongozi ambao kwa na hasa hapo, na sisi hata na jamii we mfano, na sisi tuige hili swala. Ni swala kubwa kwa elimu hata kwa wanandoa, ili tuwe tunakumbuka hata kama umeoa, baada ya siku naangalia hizi miaka 20 umekaa na mke wako, unaangalia kwamba ili ufunge na uadhimishe. Hii ni furaha kubwa na ni funzo kubwa hata kwa jamii upande wa kiimani.
Na je, umejifunza kitu gani ndani ya miaka hii 25 ambayo wameishi nayo?
Nimejifunza mambo mengi, kwanza kuwa na hekima na mke, uaminifu. Hilo linasababisha kuwa na uaminifu na mke, kwa sababu bila kuwa waaminifu kwenye ndoa hamwezi mkafanya hicho kitu.
Na kuwa pamoja kwenye jamii, kuungana pamoja na jamii ni furaha kubwa sana.
Lakini je, walishije na majirani? Maana tunaona kabisa kwa siku ya leo umati wapo wengi sana. Wewe kama mwenyekiti wa sherehe, nini ambacho unaweza kukizungumza?
Mimi ambacho naweza kuzungumza ni kwa jamii tu tuige, na mimi nikiwemo tuige kwa hili swala ambalo limefanyika. Ni furaha kubwa sana, furaha kubwa ya kutosha.
Lakini upande napo wa vinywaji, labda chakula, nini ambacho unaweza kuzungumza? Maana tunaona watu ni wengi. Je, kwa siku ya leo una uhakika kwamba wataondoka hapa wote wameshiba?
Kwa kweli kwa upande wa chakula, usimamizi wa kamati umejitahidi vizuri, kila mtu amekula kadri na uwezo tulivyojiandaa, lakini asilimia kubwa wamekula. Tena wageni, hakuna mgeni ambaye yuko anasikitika, kila mtu amekula.
Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kujifunza tu kwa yale ambayo tumefanikiwa kwa sherehe hii, ili kila mmoja aige kwa kitu ambacho kimefanyika kwenye sherehe hii.
Okay, habari.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Denisa Damiano Luyange.
Kwa siku ya leo tunaona kwamba Eliki na Esther wameadhimisha jubilei ya miaka 25. Nini ambacho naweza kujifunza na kuambia watazamaji wa chaneli yetu ya Dambuka TV?
Nawaambia watazamaji wote na wananchi wote wa kijiji cha Kitagata, ili tukio liwafundisho kwa wote, upendo usichuje.
Lakini waliishije Esther na Eliki wao waliishije mpaka wakaadhimisha miaka 25 ya ndoa?
Changamoto zilikuwepo nyingi. Katikati kulikuwa na changamoto, lakini wamevumilia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yameenda sawa.
Unawatakia nini kwa sasa?
Nawatakia neema na baraka maishani mwao mpaka siku za mwisho za maisha yao.
Jina langu naitwa Veronica Philip.
Nini ambacho naweza kukizungumza kwa siku ya leo? Maana tunaona kwamba wazee hawa tayari sasa wameadhimisha jubilei ya miaka 25. Wewe ni kipi ambacho unaweza kuzungumza juu yao?
Yaani hapa mimi nachoweza kukizungumza ni kuwapongeza na kuwashauri waendelee kudumu katika maisha yao hayo ya ndoa, japokuwa kuna changamoto, lakini wajitahidi kuvumilia tu.
Okay. Wewe ni pengine ni jirani hapa, unaweza kujua mambo mengi vipi walishije kwa muda wa miaka 25 ambacho unaweza kukishuhudia ili jamii wakapata kujifunza.
Yaani nachoweza kukizungumza, hakuna ndoa ambayo haina changamoto, lakini kutokana na changamoto hizo wamefanikiwa kuadhimisha sherehe hii.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu Dambuka TV, hawa unawaona ni familia ya baba bwana harusi na bibi bwana harusi ambao tunawaona kwa siku ya leo wanaenda kutoa zawadi. Hii ndio familia ambayo unaiona kabisa, watoto kutoka tumboni ambao siku ya leo wazazi wao wameadhimisha miaka jubilei ya miaka 25, na hii ndio familia ambayo tunaiona kabisa. Utaweza kusikia kauli ya mmoja baada ya mwingine. Ndugu, habari?
Sawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Jackson Eliki Chabegere.
Wewe ni mtoto wangapi kutoka kwenye tumbo hilo?
Mimi ni mtoto wa kwanza.
Ni mtoto wa kwanza?
Yes.
Una miaka mingapi?
24.
Na je, unaweza kutuambia kwamba baba yako sasa hivi ana miaka mingapi?
Amekimbia sana kama 50.
Kama 50. Ulishaoa?
Bado.
Kwa nini?
Nasoma.
Bado unasoma?
Yes.
Kidato cha ngapi?
Nipo chuo cha ufundi.
Uko chuo cha ufundi?
Ya VETA.
Okay, sawa. Okay, nini unawatakia wazazi wako kwa siku ya leo?
Mimi nawatakia furaha na maisha marefu.
Lakini unajisikiaje moyoni?
Najisikia amani sana.
Unaonaje kuwatakia kuishi miaka mingi hadi waweze kupata tena jubilei ya miaka 50? Hilo nalo limekaaje?
Hilo ni haki yao.
Ni haki yao Miaka 100 je?
kabisa. Hata kama ikiwezekana 150.
Asante, asante sana. Bado naongea na mmoja baada yao. Habari?
Salama.
Majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dennis Eliki Chebegere.
Wewe ni mtoto wangapi kutoka kwenye tumbo hili la wazee hawa ambao wameadhimisha miaka 25 ya jubilei?
Mimi mtoto wa pili.
Wewe ni mtoto wa pili?
Ndio.
Ulishaolewa?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Sijapatika kupata mtoto.
Aha. Kwa hiyo nini ambacho unaweza kuzungumza? Wewe ulifunga ndoa?
Ndio.
Aha. Wewe unaonaje sasa? Unaweza kuwatakia nini baba yako na mama yako?
Maisha mema.
Sasa unajisikia amani?
Yaani.
Safi sana. Bado naongea na mtoto mwingine hapa. Habari?
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Rehema.
Unajisikiaje moyoni kwa siku leo ambayo tunaona wazazi wako tayari sasa wameadhimisha miaka 25? Wewe ni mtoto wangapi kwanza?
Mimi ni mtoto wa tatu.
Moyoni unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Nini unawatakia wazazi wako?
Nasikia maisha marefu.
Lakini je, wazazi wako waliishije? Maana mpaka wanaadhimisha miaka 25, pengine changamoto ambazo ulikuwa unashuhudia, unaziona, ambazo ulijifunza na ambazo hupendi, labda ambazo ulikuwa unazichukia. Nini ambacho unaweza kuzungumza hapo?
Waliishi kwa furaha.
Waliishi kwa furaha?
Ndio.
Hapakuwa na mgongano wa aina yoyote ile?
Changamoto hazikosi kwenye maisha.
Lakini mlikuwa mnaombea?
Ndio.
Mpaka wakafaulu kutimiza miaka 25.
Ndio.
Nini unawatakia waishi miaka mingapi tena huko mbeleni?
Hata miaka 3000.
Hata miaka 3000. Aha, habari.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Anife Leonard.
Wewe ni mtoto wangapi?
Mimi ni mtoto wa nne.
Unawatakiaje wazazi wako? Unawatakia nini yani?
Nawatakia maisha mema.
Aha. Unasoma shule?
Amna, nimemaliza.
Umemaliza?
Ndio, nimemaliza 7.
Umemaliza la saba?
Ndio.
Unatarajia kwenda sekondari?
Ndio.
Aha. Na je, labda kitu ambacho unaweza kuwaombea wazazi wako ni kipi ambacho unaweza kuzungumza?
Mungu awalinde kwenye hii ndoa, watangulie.
Watangulie.
Ndio.
Watimize tena jubilei ya miaka 50 na kuendelea.
Ndio.
Unajisikia moyoni amani?
Najisikia amani kubwa.
Asante, asante sana. Hapa bado naongea na mtoto mwingine. Habari.
Salama.
Wewe ni mtoto wangapi?
Wa mwisho.
Wewe ndio mtoto wa mwisho. Yaani maarufu kama Buchiro. Eh? Yaani Buchiro kwa baba Eliki. Eti? Okay. Nini ambacho unaweza kuwatakia wazazi wako kwa siku ya leo?
Waishi vizuri.
Nini?
Waishi maisha
Waishi maisha mema. Lakini okay, ndio hii hapa ambapo naona ni familia. Familia hii inaenda kutoa zawadi kama ambavyo naona hawa ni watoto wanaotoka kwenye tumbo la wazazi hawa ambao tunaona kwa siku ya leo wameazimisha jubilei ya miaka 25 wakiwa wanaendelea kutoa zawadi kama hivi, ambapo sasa tunaona kwamba mzee Eliki kama bwana harusi, wakati Esther kama bibi harusi, ambapo kwa siku ya leo wameazimisha miaka 25 ya ndoa. Basi endelea kufuatilia sana chaneli yetu ya Dambuka TV ili uweze kupata kile kitu ambacho kinaendelea mahali hapa. Na tunaenda moja kwa moja ukumbini. Fuatilia sana Dambuka TV utaweza kuona kila kitu. Basi nikushukuru sana na